Katika kesi inayopinga ushindi wa Dadho Godhana kama gavana wa Tana River, imebainika kuwa tofauti ya kura kati ya Godana na Hussein Dado ilikuwa ni kura 259. Gavana Godana alifika kizimbani ili kutoa ushahidi wake kuhusu uchaguzi wa ugavana Agosti 9 mwaka huu. Godana amesema baadhi ya fomu 37A, 37B na 37C hazikunakiliwa ipasavyo.
Yes.
If there's no justification, is it okay?
If there is no, yes.
If there's no justification, yani hawana sababu ya kufanya hivyo.
Sawa, kama hawana sababu ya kufanya hivyo, kama haipo.
Ehe. Ehe.
Sawa.
Sawa nini?
Sawa ni kosa.
Ni makosa. Basi asante.
Ndio, sawa.
Asante.
Wakili wa mlalamishi Bwana Mela aliambia mahakama kuwa baadhi ya vijisanduku vya kura vilifunguliwa, huku pia akiweka madai hewani ya kuwa baadhi ya hesabu za kura zilifutiliwa mbali na idadi isiyo sawa kunakiliwa. Ila kwa upande wake Gavana Godana amekiri kuwa IEBC ilimpa imani na kusema IEBC ina uhuru wa kunakili matokeo kulingana na jinsi inavyoamini ni sawa.
In my view, in my view,
Yes. Yes.
it is IEBC who have been preparing this,
No problem.
and in my view, they have the justification for it.
Wait, wait, wait. Excellency.
Wakati wa kikao hicho cha mahakama, wakili wa Gavana Godana Tom Ojienda aliweka ombi mahakamani ili kumhoji wakili ambaye Ojienda alikiri kuwa chapa zake zilitoweka na ambaye amekuwa akihofia kutajwa mahakamani.
Would never deliberately, would never, that I can testify, would never pick anyone's stamp. He didn't commission these documents. He's, I'm sure, unaware of this fact. He wouldn't know, that one I know. So that's why I'm saying I'm sure he would want to know the truth himself as well.
Ojienda aliambia mahakama kuwa madhumuni ya kesi hiyo ilikuwa ni kudhihirisha uhakiki wa mahakama na pia kuweka wazi ukweli kuhusu chapa za wakili husika zilizotoweka. Ojienda amesema wakili huyo anahofia jina lake kutumika na kuhatarisha taaluma yake.
He would not stand here and resist and say, "No, don't call me." Because the witnesses, yeah, the witnesses have said, Your Ladyship, the witness said that Mr.
Well, we'll hear what he said.
Musili went to their office. That is what the witness all said. They all said that.
Gavana Godana anatarajiwa kuhojiwa na IEBC kuhusu kesi ya uchaguzi wake kama gavana.